Na mimi ni Baraka1 TV na karibu, ikiwa ni tarehe 18 za mwezi wa 10 2024, ambako live kabisa na kuwa unasikiliza matangazo yetu na unayapata kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow page zetu zote mbili, na hivyo itakufanya kuwa kwanza kuwa unapata kila habari kutoka kwetu. Kwanza ni habari za moto. Kivu ya Kaskazini, mahakama ya kimataifa kuanzisha uchunguzi wa kivita dhidi ya M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa moto, waasi wawili wa Mobondo wauawa huku askari mmoja wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pia akipoteza maisha. Ituri, gavana wa Ituri Luboya Nkashama Johnny kupelekwa mahakamani na mbunge wa taifa Gratien Iracan baada ya kutajwa kuwa ni mmoja kati ya wabunge wanaowasaidia waasi wa Zaire huko mkoani Ituri. Hii ni Baraka1 TV. Naam, asante na karibu tena ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, na moja kwa moja tuanze na taarifa hii kutoka huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini ambako Umoja wa Mataifa kupitia mahakama ya The Hague imeweza kutangaza rasmi kwamba itaanzisha uchunguzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na uchunguzi huu utalenga pia zaidi sana makundi yote ambayo yanamiliki silaha kinyume na utaratibu na hivyo kusababisha mauaji, ubakaji na uvunjwaji wa haki za binadamu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kivu ya Kaskazini, mahakama ya Umoja wa Kimataifa The Hague CPI ICU kuanza uchunguzi dhidi ya M23 pamoja na makundi yote ambayo yanashikilia silaha kinyume na utaratibu. Mahakama ya Kimataifa CPI yasema itaanzisha upya uchunguzi wake dhidi ya makundi yote yanayomiliki silaha nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi kundi la M23 kwa makosa ya kivita. Karim Khan, kiongozi mkuu wa mahakama hiyo, amesema hayo kupitia tangazo lililotangazwa usiku wa tarehe 14 mwezi wa 10 2024, huku akitaja kwamba lazima uchunguzi uanzishwe tena upya nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuweza kuyabaini ama kuwabaini pia wale ambao wameweza kusababisha mauaji na ubakaji na uvunjaji wa haki za binadamu mashariki mwa DRC. Uchunguzi utajikita sana kwenye makosa yote ya kivita kulingana na sharti la Roma. Kuanzia Januari 2022 ndiyo mahakama hiyo itaanzia uchunguzi wake, aliongeza hivyo Bwana Khan. Makundi yote tayari yana ujumbe huo kuanzia kwa waasi wa FDLR pamoja na waasi wa kundi la M23. Uchunguzi wa awali wa Umoja wa Mataifa unaonyesha kwamba M23 walisababisha uvunjwaji wa haki za binadamu, uhalifu mkubwa wa wakimbizi wengi, ubakaji wa kivita. Hivyo uchunguzi huu utaiweka M23 pabaya na rais wa Rwanda Bwana Paul Kagame atajikuta katika majina ya watu ambao wanawezwa kutajwa kwa kuisupport M23 ili kuendelea kuwaua raia wasiokuwa na hatia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nchi ya Rwanda bado inakataa katu katu kuendelea kuisaidia M23. Badala yake inailaumu serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya Kinshasa kuendelea kuisaidia FDLR, kitu ambacho pia kwa upande wa pili serikali ya Kinshasa pia inakataa na kuilaumu Rwanda kwamba wao ndio wanaoisaidia M23 wala sio serikali ya Kinshasa kuisaidia FDLR. Hii ni Baraka1 TV. Kwamouth. Waasi wawili wa kikundi cha Mobondo wauawa huku askari mmoja wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pia akipoteza maisha. Waasi wa Mobondo bado wapo ndani ya tarafa la Kwamouth licha ya mikataba mipya walioisaini jijini Kinshasa kwa ajili ya kusitisha mashambulizi ya mara kwa mara. Katika mapambano, waasi wawili waliweza kuuliwa ndani ya kijiji cha Entio. Yote hayo yalifanyika mapema wiki hii, ameeleza kiongozi wa shirika la kiraia pa Kwamouth. Anayetoa taarifa hii sahihi anazungumza kwamba kambi moja ya FARDC ilivamiwa na waasi hao na hivyo kusababisha askari mmoja wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kuweza kuuliwa na waasi wengine wawili wa Mobondo pia waweza kuuawa na wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Martin Futa, kiongozi wa shirika la raia pa Kwamouth, ameonyesha masikitiko kwa kuona jinsi waasi hao wanashindwa kuheshimu usitishwaji wa mapigano, ambapo karatasi ya kusitisha vita ilisainiwa na serikali pamoja na kundi hilo la wahalifu kwa maeneo ya Kwamouth. Ilikuwa takriban majira ya saa 9 alfajiri ambapo waasi walivamia kambi la jeshi la FARDC walio sehemu yao ya kazi kijijini Entio. Licha ya mkataba wa kusitisha vita, lakini bado makundi hayo ya kihalifu yanaendeleza vurugu zao na hivyo kusababisha mauaji ya watu watatu ikiwemo waasi wawili pamoja na mwanajeshi mmoja wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bwana Martin Futa, kiongozi wa shirika la kiraia, aendelea kuhimiza ushirikiano na makubaliano kati ya waasi na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuweza kuleta amani ya kudumu ndani ya tarafa hiyo ya Kwamouth. Hii ni Baraka1 TV. Ituri. Gavana wa Ituri Luboya Nkashama Johnny apelekwa mahakamani na mbunge wa taifa Gratien Iracan. Baada ya mbunge wa taifa Gratien Iracan na wenzake kuilaumu etat de siege kutokuzaa matunda na kuikosoa pia na kuukosoa pia uongozi wa Luteni Jenerali gavana wa kijeshi wa mkoa wa Ituri na kutaka pia kujiuzulu kwa gavana huyo Luboya Nkashama Johnny kwa sababu hakuna matunda ambayo wao wanayaona kutoka ndani ya mkoa huyo. Mambo hayo yameweza kuleta sura mpya ya sintofahamu. Ni baada ya gavana wa Ituri kuwataja wabunge watatu hadharani akiwemo Bwana Gratien Iracan kwamba wao ndio wanaunga mkono waasi wa Zaire. Mbunge wa taifa Gratien Iracan amechachamaa na kuahidi kwamba lazima ampeleke mahakamani Bwana Luboya Nkashama Johnny ambaye ni gavana wa kijeshi wa mkoa wa Ituri, huku ni kunikosea heshima, pia kujaza chuki kwa wananchi walionipigia kura, na tena ni udhalilishaji kwa mbunge wa taifa, amesema Gratien Iracan, na akiongezea kwamba mchaguliwa huyu wa Bunia, mbunge wa taifa wa upinzani, atamfikisha Luboya Nkashama Johnny, gavana wa Ituri, mahakamani ili aweze kuongea yale ambayo ameyaongea hadharani na kumshutumu kwamba yeye ndiye anayewasupport waasi wa Zaire ndani ya mkoa wa Ituri. Bwana Gratien Iracan amesema kwamba uongozi wa Luboya Nkashama ni mbovu na gavana wa Ituri Bwana Luboya Nkashama Johnny anatumia madaraka yake ili kuweza kuhatarisha maisha ya wabunge pamoja na kuzalilisha wabunge wa taifa, na hivyo kumtaja bwana gavana wa Ituri kuwa ni kiongozi hatari sana wa taifa, na hivyo anastahili kuweza kubadilishwa mara moja, na isipotokea hivyo basi yuko tayari Kumfikisha mahakamani ili mahakama iweze kuamua kesi hii. Hii ni Baraka1 TV. Na asante sana na karibu tena, na tunashukuru kuona kwamba bado tuko wote kwa pamoja kuendelea kusikiliza na kuitazama Baraka1 TV. Usikose pia kufuata taarifa zetu zingine za moto kesho, taarifa zingine, habari za moto utaendelea kuzipata asubuhi, mchana na jioni. Na mimi ni Rajabu Akili Kabonga.